Nikukaribishe ulitambue kanisa la Wabaptisti. Hii ni historia ya kanisa la Wabaptisti kwa ufupi. Kanisa la Kibaptisti limegawanyika katika makundi tofauti ya Kibaptisti yapatayo 25 yenye washiriki karibu milioni 30 katika nchi ya Marekani. Asili ya Wabaptisti ni katika kipindi cha matengenezo ambapo wanafunzi kadhaa wa Biblia waligundua kweli wa kibiblia juu ya ubatizo wa kuzamishwa, wakiukataa ubatizo wa kunyunyizwa kuwa sio wa kibiblia, na kukubali kuichukua Biblia kama isemavyo na wokovu kwa njia ya neema ya Yesu pekee. Wabaptisti walianza kuwepo wakati wa matengenezo, neno likiwa ndilo kiongozi wao, msalaba kama kiini cha imani yao, na ubatizo wa kuzamishwa majini kama ishara ya wazi ya kukiri imani yao ya ndani. Wabaptisti waliupeleka mwenge wa ukweli hatua moja mbele zaidi ya Martin Luther. John Smyth alianzisha kanisa la kwanza la Kibaptisti katika visiwa vya Uingereza mwaka 1611 kule Uingereza na baadaye Marekani. Wabaptisti wa mwanzo waliamini kwamba wokovu unawezekana kwa wote, walioukataa mtazamo wa Calvin wa wokovu kwa ajili ya wachache tu walioteuliwa. Kufikia mwaka 1644 yalikuwapo makanisa karibia 50 ya Kibaptisti nchini Uingereza. Asili ya Wabaptisti wa Marekani ni Robert William aliyeiacha jamii ya watu iliyoishi kwenye Ghuba ya Massachusetts na kuanzisha jimbo la Rhode Island. Mtazamo imara juu ya kutengenezwa kwa kanisa na serikali ulimfanya William aanzishe jamii ya watu ambao waliweza kufuata dini zao kulingana na dhamiri zao. Katika karne zote Wabaptisti wamekuwa watetezi wakubwa wa uhuru wa dini. Makanisa ya mwanzo ya Kibaptisti katika ardhi ya Marekani yaliyoanzishwa na William kule Providence, Rhode Island mwaka 1639 na John Clark kule Newport, Rhode Island mwaka 1648 yalikuwa ngome za uhuru wa dini. Wabaptisti wamekuwa wakitembea mambo mawili ya kweli katika karne zote. Moja, ubatizo wa kuzamishwa, na mbili, uhuru wa dini. Kikundi kidogo cha Wabaptisti kimedumisha utii wao kwa Sabato ya siku ya saba kama Waadventista wenzao wanavyofanya, yanayofanana na ndugu zao Wabaptisti. Baadhi ya mafundisho ya Wabaptisti. Moja, Biblia kama kanuni pekee ya imani na mwendo. Mbili, wokovu kwa neema ya pekee. Tatu, uungu. Nne, uhakika wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tano, ubatizo wa kuzamishwa. Sita, kutengana kwa kanisa na serikali. Baadhi ya mafundisho makuu ya Wabaptisti. Wabaptisti wana mafundisho makuu sita, na haya ni baadhi ya mafundisho. Moja, unyakuo wa siri. Mbili, kutokufa kwa roho. Tatu, mateso ya milele. Imani kwamba atawadhibu waliopotea katika jamii ya milele na milele. Na leo tuishie hapa katika kanuni hii na historia chache ya kanisa la Wabaptisti. Mimi ni Mwalimu Jacob. Endelea kubarikiwa.